Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, as usual, kazi yetu sisi ni kukutafutia zile update ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii na kukusogezea wewe. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. My name is JSC, JSC gram_tz. Unaweza kunipata hivyo kupitia Instagram yangu, lakini Bongo Touch unaweza kutupata pia kupitia Instagram yetu. Sasa leo nimemgumia bwana Mudi Mnyama, nimemtafuta sana, lakini kutokana na kazi za hapa na pale tunafahamu ni official bodyguard wa Harmonize, kwa hiyo mara nyingi anakuwa kwenye harakati zake na utafutaji, lakini leo nimeweza kumtembelea kwenye gym yake ili kuweza kupiga naye story kadhaa ambazo huenda wewe pia unatamani kufahamu. Bwana Mudi Mnyama, mambo vipi?
Bwana shwari mwanangu.
Kwema.
Kwema.
Naona mwili umekaa kwenye mahala pake.
Ya baba, karibu sana mwanangu. Karibu sana nipe namba jimu, karibu sana Kimara, Korogwe. Hapa ndo home, nimezaliwa huku bwana. Ya.
Kwa nini nipe namba gym?
Nipe namba jimu ni hesabu, unaona jimu nyingi sana ukienda unakuta story unaongea, sio demu wangu kafanyaje, sio jana nimepata hangover, sio nini na nini, lakini ukija hapa baba ni kuhesabu tu namba, yani 1 2 3. Awe no hamna kelele, twende hivyo.
Bana, na story nyingi sana na wewe, lakini nataka nizifupishe kidogo kwa sababu ya time, na leo tunafahamu ni siku fulani hivi, au sio? Kwanza kabisa nataka nikurudishe nyuma. Uliwahi kuposti picha moja ya Harmonize akiwa amechana kabisa na amebadilisha muonekano wake, lakini caption ambayo uliandika bana, ni kama kidogo alikuwa na kaubishi fulani hivi, kwa sababu wewe ulisema ni kama bosi wako, lakini pia ni kama mwanafunzi wako. Tunataka tufahamu kidogo maisha ambayo unaishi na Harmonize, kwako ni mtu wa aina gani tofauti na ubosi?
Bwana yule ni mshikaji wangu yani. Yani ni mwana yani. Mwana sana, ndio maana unaona kama vile kwenye matizi tuko pamoja, kwenye baadhi ya vitu vingine tunakuwa tuko pamoja, yani ni familia yani, ni ndugu yangu kabisa yani. Yes.
Ilichukua muda gani kuweza kubadilisha ule muonekano?
Sio muda sana kutokana na diet na mazoezi, haijachukua muda sana kwa sababu na nyinyi mnafikiri kitoka alivyokuwa, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anafanya mazoezi, lakini ilikuwa kuna program fulani alikuwa hajazipata. Kwa hiyo kazipata program zile ndio unamuona kama vile kabadilika. Sio muda sana, kama miezi mwaka hivi nafikiri. Kama kwenye mwaka.
Kumbe mtu ambaye anataka kuingia kwenye mazoezi na lazima atoe muda wake mrefu kidogo.
Lazima utoe muda, lazima utoe muda upangilie, upate muda wa kulala, upate muda matizi, upate muda wa kula vyakula, unajua vyakula gani vinaongeza body, vyakula gani vinapunguza mwili, hivyo.
Tunazungumza sana kuhusiana na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye unafanya naye kazi. Nataka kufahamu kuna watu ambao wanakutizama sana kama official bodyguard na kuna vijana wengi sana ambao wanatamani kufanya kazi kama ambao unaifanya wewe. Tuambie faida, changamoto ambazo unakutana nazo wewe kama official bodyguard wa Harmonize.
Faida zipo, changamoto zipo. Faida zipo, changamoto zipo. Kwenye faida ndo kama hivyo unapata riziki, unapangisha nyumba, sometimes unafikia hatua kujenga, kununua kiwanja, kuwa na familia, kusomesha watoto, unaona bwana, kuwasaidia wazazi, familia zinaenda vizuri. Hizo ndo faida namba moja. Na tukija kwenye changamoto ni uaminifu. Kubwa ni uaminifu na kuwa na imani, kwa sababu kazi utakuwa na imani. Wakati mwingine kuna kera, wakati mwingine kuna tamaa, wakati mwingine kuna vishawishi, na wakati mwingine kuna namna ya kujituma kwenye kazi. Sasa kwamba mimi ni body, je na nguvu, je na akili, je bosi kaniambia huyu mtu nimchukue nimtupe kule, je nimtupe au nimfanyaje huyu mtu? Huyu mtu kazingua, je hapa hatari inatokea, nitasolve vipi ili hatari isitokee, tutoke salama hapa? Kwa hiyo hizo ndio experience ambazo nataka mtu uzifahamu wakati anaingia kwenye kazi hizi.
Umefanya kazi na Harmonize muda sana mpaka sasa hivi unafanya naye kazi. Uliwahi kukosea afu design kama jamaa kamind hivi?
Hizo zinatokeaga, lakini sio makosa makubwa ya kawaida tu, lakini zinatokeaga. Sio unajua kwenye kazi uweze kuwa perfect moja kwa moja, sio kweli.
Tuzungumze kidogo, kuna matukio mawili. La kwanza, kuna shabiki ambaye aliwahi kupanda kwenye jukwaa akawa amemgusa Harmonize kwenye jicho. Hiyo uliwahi kuizungumzia. Nafikiri ulikuwepo kwenye jukwaa na sababu ulisema ni kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wengi sana afu ilikuwa ni mwishoni. Nataka nikukumbushe kidogo ile issue ya Yanga. Ulikuwa pale yale maeneo. Bosi wako alivyoanguka, kwanza wewe kama official bodyguard ulichukuaje ile?
Yaani pale ilikuwa ni kulikuwa na vitu viwili. Kwanza kauli ya bosi anazungumza. Pili mimi nilikuwa kuna umbali. Alafu tatu kuna watu ambao nimewapanga. Yeye aliniambia, mwanangu nashuka kwenye kamba pale. Sitaki kuona security yoyote. Mudi usije ukaja pale nakujua mizuka yako, usije ukaja. Jamaa watanishusha fresh na tushafanya majaribio karibu siku manili kabisa, tushapiga piga nyuma nini na nini na nini, au sio?
Kwa hiyo tushajua kabisa kwamba bosi anashuka pale, kutoka pale atazunguka, atakuja kutufuata sisi tulipo. Lakini kiakili ya kazi mimi nimeandaa watu wangu pasipo yeye kufahamu. Nikawasikilizeni, nyinyi ndio mko pale mbele. Na maana watu wangu wa suti wale. Chochote kinachotokea muwe faster kusogea pale. Ingawa yeye kaniambia hivi, lakini mimi sitaweza kutokea. Chochote kinachotokea, yani kama Mungu tu aliniambia niseme vile. Kwa hiyo jamaa wakati anamshusha kamba kuanguka vile, lakini jamaa alivyokuwa anashusha kamba alichukulia poa, kwa sababu siku zote alivyokuwa anamshusha tunavyotesti alikuwa anashusha na gloves. Sasa siku hiyo gloves za kuvaa. Kwa hiyo baada ya kumshusha kwa hiyo ikakuta zinamkata huko. Kwa hiyo ndio itabidi amshushe hivi kwa lazima. Kwa hivyo shuka yeye atakuwa ananenga nenga ile mabodi wale uzuri wa kawai kama uliona jamaa suti wale. Nilikuwa ni mwaseti mikoto kwa tumesolve hivyo.
Stories zilikuwaje baada ya hapo?
Baada hapo ni kumshukuru tu Mungu kwamba issue imeenda vizuri, ingawa kuna mtihani kidogo ulitaka kujitokeza, lakini Allah kanusuru, kwa kila kitu kimekaa sawa. Yeye mwenyewe hajajua mpaka sasa hivi ninavyozungumza, nafikiri ndo anaweza akafahamu.
Kama kuna watu
Kama kuna watu niliwaeka pale.
Inakuwa labda sometimes inakuchosha sana kwa sababu tunaona mnakimbia, kuna muda umbali mrefu, mashabiki wanakuwa wanamfuata, mnagombana na mashabiki. Inakupa ugumu gani haswa?
Yaani hizo ndio changamoto zenyewe ambazo nazizungumza hapa kwamba sisi ndio maana mara nyingi sana napotoka kazini home nikipumzika kidogo mazoezi. Yaani sina issue nyingine. Matizi, kazi, kazi, home. Sometimes nikipata muda ndo naingia kwenye movie zangu. Location bwana vipi, tunabutua siku mbili tunachapa, tunasikilizia. Kazi ikitokea tunapiga kazi. Matizi ndo maisha yetu. Hivyo.
Kabla hatujahama kwenye masuala ya wewe kuwa na Harmonize, kwa sababu tunajua na wewe una michongo yako na nini, nataka kufahamu kidogo, kuna tofauti ya Harmonize ambaye alikuwa kipindi kile ambacho yupo kwenye record label nyingine na huyu ambaye ana Konde Gang yake?
Au tofauti hakuna, isipokuwa tu kwamba majukumu yameongezeka na yeye anazidi kuwa mtu mkubwa zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu fulani tu vinakuwa vinamshinda, lakini vina kwa wema, yani kwamba kutokana na tajiri. Hata mwenyewe unaona yes, mwanangu sasa amekuwa mkubwa, amekuwa baba sasa. Yeye ni yuko vizuri. Kwa hiyo kuna vichangamoto ambavyo vipo. Yes.
Labda kuna siku tutamuona Mudi anafanya kazi na msanii mwingine tofauti na Harmonize.
Hili nishawahi kuiandikaga hata kwenye Instagram yangu kwamba nitapoacha kazi kwa mwanangu basi itabidi tu nifanye shughuli nyingine. Ndio maana sasa hivi unaona naandaa baadhi ya vijana wengi, nafungua majimu kama haya huko na kule kupata riziki, kufundisha watu. Naweza nikawa hata gym trainer kwa kuwafuata watu nyumbani. Umeona bwana, kwa sasa hivi nafuata watu majimu kwao. Yaani baadhi ya mabodi wenzangu huwa nawafuata majimu kwao na kuwaelekeza vitu, kwa sababu kuna vitu vipya tunavigoogle, tunaviangalia. Na hata kama ulivyokuja gym hapa sasa hivi uliona wakati mimi nafanya mazoezi na nikatangaza supplement fulani za kutumia, namna gani ya kuwafundisha watu ili kukuza mwili, kupunguza mwili. Kwa hiyo najikita huko sana, najikita na masuala ya movie. Ndipo nitapomaliza tu kazi hii, nishamaliza mikataba yangu tu na mwanangu, basi mimi nafanya tu biashara yangu nyingine, kwa sababu nikisema nimsimamie msanii mwingine sidhani, yani sidhani, kwa sababu sijui itakuwaje. Haiwezi kutokea. Labda tu Mwenyezi Mungu ana mambo mengi.
Nimeona pia una post sana clip za movie, lakini pia kuna movie ambazo umeshafanya, lakini pia nikutana na caption yako ambayo umesema saizi ni kufanya, yani hautaki tena kuona ile, unajua zile labda unajaribu au vipi. Unafanya sana hizo movie na ni movie ambazo zinaendana na kazi ambayo unaifanya. Una support pia Konde Gang. Nimepita kwenye Instagram yako una post sana kazi za wasanii wa Konde Gang. Nataka kufahamu sasa wewe support ambayo unaipata kutokana na kile ambacho unakifanya, movie zako, yani harakati zako zingine, hususa tukizungumzia movie kabla hatujazungumzia gym yako.
Support ipo, na unazungumzia support ya family kuna Konde Gang kuja kwangu. Support napata kubwa, na ndio maana naweza kufanya hivyo, kwa sababu unapofika kipindi mtu anakuachia ukafanye movie, tafsiri yake anakuambia mambo ya mazuri ya kheri. Na wakati mwingine unaweza ukafanya movie zingine kubwa ukaja ukaitwa sehemu mbalimbali, kwa hiyo bosi anakuwa hana hofu, tafsiri yake ananiamini. Unaona bwana, support nyingine unanipa, kuna mazingira kama hayo ambayo kushoot bwana, kuna hiki na hiki bwana, tajiri, kuna mambo hajakaa sawa hapa, ananikaribishia vitu vyangu. Kwa hiyo mimi namshukuru kweli kwa hilo, ndio support ambayo naishukuru mimi sana.
Tutegemee kumuona Harmonize labda kwenye movie ambayo yuko Mudi Mnyama.
Inaweza ikatokea, yote inaweza ikatokea, kwa sababu kutokana na movie ziko chini sana. Kwa hiyo kwa haraka haraka msanii mwingine ambaye anaweza akasema ngoja nishushe nikafanye hiki. Anaweza akafanya, lakini kutokana na jinsi mipango mifungo, kama mambo yatazidi kukaa vizuri, inshallah anaweza kaingia, lakini kama bado kuna mambo fulani hajakaa sawa hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe anapenda sana na watu wengi sana wanapenda sana, alafu isitoshe movie watu wanapenda, hata mwenyewe nafikiri unapenda, wakati maliza shughuli zako zote bidi ukae tu uangalie kitu. Sasa utaangalia jiwe gani? Utaangalia, naangalia, ngoja niangalie mwanangu Mudi Mnyama, utaangalia story, unaona ai bwana story inagusa, ai bwana cheki mchizi wewe bwana. Machizo kwa mtaani umetoka huko mengi huko, bwana, umeona unakaa unasikia kweli hiki kitu nimekiangalia. Kwa hiyo vitu vipo, lakini support ndio same time inakuwa iko ndogo kutokana na watu wanauoga sana, wanaingia baridi. Ukiingia kwenye Bongo Movie ukiangalia kwa watu wengine watu wanaingia, tukimkaribisha huyu mwamba huyu Anachukua jina letu. Umeona? Kwa watu wanakuwa wanaingia baridi. Lakini mimi nawasihi tu sana wanangu, msiingie baridi, tusapotiane ili tufike malengo. Kwa sababu kila kiti kuna unakaa na unanyanyuka, mwingine anakaa. Kwa hiyo msiogope, kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana riziki zake, kila mtu ana nyota yake. Twende kazi.
Mudi, nataka nifahamu sasa. Mimi mwili wangu kama unavyouona sasa, nataka niwe kama, sio kama Mudi, labda nataka niutengeneze sasa mwili wangu ufike kwenye angalau kwenye muonekano fulani hivi. Kuna story nyingi sana kwamba kuna watu wanatumia poda, wanakuza mwili kwa kutumia poda na vitu kama hivyo, labda kuna madhara, kuna nini. Wewe upo kwenye hii industry, unafanya hayo mambo. Nataka tupate kidogo ka elimu kidogo ili hata mimi nikitaka kuingia huko ni kama natumia hizo poda au vipi, nisiwe na wasiwasi.
Haina shida. Fadhili. Sasa nitakamwita kijana wangu tuongee mawili matatu, nitolee mzigo wangu ambao natumia mimi. Yaani first kabisa. Wakati mimi nimetoka kwenye amacha, nimeingia kwenye pro mapiganaji, lakini nilikuwa nacheza sana amacha. Nikapata mabedali na nini na nini, tukikimbizana sana kule. Ili nikaona kabisa kwamba mbona nachelewa. Ikabidi niingie kwenye mfumo kwa sababu kulikuwa na vurugu zilitokea sehemu. Au siku kuna mitihani ilitokea kwenye klabu fulani hivi. Ikabidi watu watafutwe ambao mabodi lakini ambao wanajua kunyoosha. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanakimbia kimbia. Nikapata nafasi hii mimi nikaingia kwenye nafasi hii nikanafanya kazi pale. Palinyooka sana, unaona bwana. Afu nikaja nikagundua kwamba nawapiga watu sana. Kwa nini nawapiga sana watu? Mtu ambaye sogea, mtu anaona sasa niko na body kama hiyo, lakini kidogo ilokata ile yenye nguvu. Kama hivyo mwembamba, lakini nina nguvu, niko na kilo 60. Unaona? Ila nilikuwa napiga sana nyundo, misumari kweli inatoka. Kwa hiyo walevi mara nyingi sana wanakuwa wabishi. Kwamba wewe nini dogo wewe dogo wewe, hebu acha dharau. Hebu chukua bia mbili sogea hapo. Naomba babu fresh, lakini usizingue, wewe ingia ndani lakini usizingue, ukizingua mimi nakunyoosha. Yaani unaninyosha mimi fala kweli. Wanacheka na anacheka. Kileo unamnyosha kweli. Kwa najikuta kwamba kwa nini? Kumbe nikagundua weight ndogo. Lazima ongeze weight ili mtu mtishe. Body sio kupigana. Body ikionekana tu muonekano wako unakuwa uko tofauti. Kwa hiyo itabidi nisome niangalie body builder anataka nini? Bouncer yuko vipi? Na utakuwa ule nini? Utakuwa ufanye nini? Utakuwa ufanye nini? Ndio nikagundua vitu ambavyo mnaita nyinyi mapoda. Si mapoda, yani poda ni unga. Unga ni ule chocolate ambao ziko mule, kuna aina tofauti tofauti. Zile ni supplement ambao ni protein. Zile ni muhimu sana kwa bodybuilding au sio bwana, au kwa mwana mazoezi ambaye anatakiwa kufika malengo fulani, yani kwa wakati mzuri, bila kuumia, tofauti unavyopiga mazoezi. Kwa kaka zetu zamani walikuwa wanatumia kile walikuwa wanaficha. Walikuwa wanaficha ndani, wanaogopa kabisa kuonesha kwamba wakionesha nao watakuwa kama wao, ilikuwa ni uzembe tu wa akili. Unaona? Lakini bodybuilding unatakiwa utumie supplement. Ngoja niwafungulie dakika moja.
Sawa, sawa.
Niwaonyeshe kitu kimoja ambacho
Natoka fresh.
nyama baba.
Pole pole, usichoke. Malizia. Sasa akiwa atazinyanyua hivi juu.
Nini?
Yaani hiyo level aliyokaa atakuwa anatuonyesha kwa juu, si ndio?
Nini?
Alikuwa anasema utakuwa unatuonyesha hivi kwa juu.
Mzigo eh?
Mzee.
Ah, kwa sababu chini achukue.
Ya, tumechukua close up.
Okay, sawa. Sawa.
Hapo tunaiona.
Au hapo. Umeona mwanangu eh? Kwa mazingira kama haya. Haya ndio wanaita ma supplement. Hii ni vitu ambavyo kule gym ukienda nje kwa wenzetu, ukiingia tu gym unakabidhiwa kifuko chako pap, unatumia. Bwana, hii inakuza muscles kwa wakati mmoja. Unaingia unatumia, ukitoka unatumia. Yaani unagawa free kabisa. Unaona? Sasa sisi tukiingia kwenye bodybuilding vitu huwezi kuvipata kirahisi kwa sababu bado bongo bongo havijakuja. Lakini sisi tunavyoingia kwenye bodybuilding na nini na nini, kwa kuna kaka zetu ambao wako Madubai, wako hapa wanatutumia. Unataka kuchukua tu bandari pale, kimfuko chako kimoja unakuja unatumia kidogo kidogo, wewe unaangalia bwana inataka inajaza vipi. Kwa hiyo unaangalia body yako, wewe unataka ule ipi ya kukata kujaza. Mtu ambaye anaweza kusema nataka kukata utakampa hii ambayo mimi zote natumia nitoka miaka mingi mwenyewe ndo natumia. Kwa hiyo kwa sababu nifungua gym nipe namba, ndo vijana wangu wakija na waka kidogo gonga hii. Gonga hii. Ah, sawa kweli kaka, wana wenyewe wanafurahi kwamba da kweli kuna nyingine kama hichi. Unaona vyote una vimeisha hivi, natumia mwenyewe yani vya kwangu, nawaonesha watu bwana ya kwangu hii. Hii kazi yake ni pre workout, inatoa uchovu. Yaani unavyojikuta umefanya kazi kubwa, umesukuma watu usiku wa harakati kama hivyo, umeshoot, umechoka, una mawazo mengi, kichwa kiko sawa, unaona unachata macho hapa. Hii vitu kila vinagonga kwenye feeling, ina maana vinakupa ustiti hapo hapo unachokifanya na unakuwa na mizuka kinoma.
Unakuwa na speed unagonga, yani usikii kitu, unasikia ni ganzi tu, kile unavyopush weight ndio unazidi kupata mizuka. Kwa hiyo vitu ambavyo ni muhimu sana katika bodybuilding, sio madawa kama unavyosema madawa ya kike au sio bwana, kwamba wanatumia madawa ya kike kuvimbisha manyonyo. Hapana, huwezi kuvimba manyonyo. Ila kuna vile ambavyo watu ambao hawavielewi, unatakiwa uvifahamu hivi vitu ili mtu akikupa mtu akupe ambavyo anavijua, kwa sababu kuna wengine wanauziwa vitu ambavyo kama wewe mwembamba afu unajua kitu ambacho unatakiwa uwe mwembamba zaidi. Yaani mtu anakupa kitu cha kukata ile kwa ushakuwa mdogo, huna maso za kukata, unachukua kitu cha kukata. Atakuwa upate ya kujaza. Mwingine mnene lakini anajua kitu ambacho chafanyaje cha kuwa mnene zaidi. Mimi nataka kujaa, anajua vitu vya kujaa. Kwa hiyo anakuwa anaharibika. Unaona kuta senta kuna mabodi wengine wamenenepa, yani wako tofauti. Utakuta kwa mabodi zangu mimi au mimi ambaye navifahamu kufanya mazoezi, huwezi kunikuta nimebadilika. Body uwe strong, uwe fit yani, kata uko vizuri. Ambapo hata kama inatokea jambo lolote uko na bosi wako unaweza ukamtorosha kwa wakati wote, unaweza kukimbia hapa mpaka Mbagala. Yani mchaka mchaka tuondoke. Uweze kusema nini? Au usiweza kukutana na vijana wanazingua, unaona wanyoosha vidua wanaanguka, yani fresh na njia na unafungua. Lakini ukishakuwa mzembe, yani body limekaa hivi, huwezi kupigana na mtu. Sana sana utapanda pikipiki wewe afu bosi wako atakuwa anakimbia.
Mudi, kibongobongo hapa zinapatikana, na kama zinapatikana ni kwa labda gharama gani mtu anaweza aka afford?
Hivi bana kibongobongo vitu bado havijaingia, kwa sababu mimi mwenyewe ndo naweza nikawa mtu wa kwanza, labda kama bosi wangu ataniwekea mipango mizuri ndio nitakuwa naipeleka kihalali, kwa sababu hivyo itakuwa peleke kwa watu wa chakula waangalie wafanye nini ili upate vibali vya ruksa kuuza. Ila kwa sisi bodybuilding tunafahamu ambavyo vitu hivi ni vizuri kwetu sisi, maana sisi tuna madokta wetu. Unaona maana dokta yangu niangalizie hii iko poa, iko poa, naitumia. Kwa miaka yote tunatumia namna affect yoyote ambayo inakutana na sisi.
Nikukatishe. Instagram watu wanatangaza hivi vitu wanavyo.
Wanatangaza ndio kama ninavyokuambia, mwingine anafanya kama biashara, yani ya kujiiba, lakini ukimfuata ukamuuliza bwana nigie cheti cha kuuliza hivi vitu, hawezi kuwa navyo. Lakini kwa mtu ambaye akasaidia kama mimi sema na jimu yangu, hii nipe namba, vima viko humu ndani, basi na hivi vitu nawagia wadogo zangu ambao nina uhakika navyo. Ile ikishakuwa official ndo nitaiweka bwana, hii ni official, na iweza sasa kutangaza serikali, bwana mimi hapa vibali vyangu vi hapa nafanya hiki kitu ambacho na uhakika nacho. Lakini wengine wanafanya tu ujanja ujanja, ila vitu bado havijakuwa rasmi kwa kiserikali. Lakini kuna wengine nafikiri labda, lakini mimi sijapata kufikiria kwamba nani ambaye yuko lili ambaye official, labda naweza nikaa mimi na wengine wataweza kufuata.
Oya, story ni nyingi sana na kitu ambacho anakiongea Mudi, nafikiri vijana wengi sana wanatamani kuwa na body kama ya Mudi, na tunamuona akiwa anaparangana huko na Harmonize uwanja wa Taifa huko anakimbizana naye, vijana wanakaa tu pembeni akiweka hivi mkono. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao amechana, na kama amechana yeye basi nafikiri ukipitia kwenye Instagram yake kama Mudi Mnyama unaweza ukajifunza mambo mengi, lakini pia unaweza ukamDM kama unahitaji kufahamu chochote. Niliona pia umeweza kuandika siku moja kwamba kama mtu anahitaji kufahamu chochote anaweza akakuDM. Na kuna gharama zozote ambazo unazitoza hapa kwenye gym yako?
Hapa gym stores gharama zote, kwa sababu gym hii nilifungua kipindi kile cha corona. Gym ilikuwepo, lakini ilikuwepo home. Mimi hapa ni nyumbani kabisa, unaona kwa anko hapa ndo kanilea yani. Kwa hiyo nilikuwa na gym changu cha mawe huko. Tunatoka hapa tunapiga ngumi nyingi, tunaenda Keko, tunashindana nini, kirudi nakuja kuna gonga ugali hapa home fresh. Lakini sasa ilipofika kipindi cha corona, ikawa ndo ya kwanza kabisa ile vitu ikawa vinafungwa, majimu yanafungwa. Sasa nafanyaje? Nikae mwezi mzima bila kufanya mazoezi? Hapana. Nitapiga ngumi tu lakini nitakuwa mdogo, weight itakuwa ndogo. Cha kufanya ngoja mimi niende zangu home nikafungue gym yangu, ndo nikafungua. Kwa hiyo nikawa naita wanangu njoo tufanye mazoezi, njoo tufanye mazoezi. Kwa hiyo kuna vidude vidogo vya kuchangia, lakini kama una cha kuchangia fresh ni free tu. Yeah.
Wewe kwa mkazi wa Dar es Salaam bana, wewe mcheki Instagram Mudi Mnyama huko, atakusaidia kile ambacho unakitaka. Labda Mudi sasa, nataka uambie mashabiki ambao wanakutizama labda kwenye movie, lakini pia una mashabiki ambao ni wa Konde Boy, unaelewa, lakini pia kuna mashabiki ambao wanapenda bodi yako. Sasa hawa ni mashabiki watatu tofauti. Naomba uambie neno la mwisho ili tuweze kufunga.
Bwana mashabiki wangu ambao wanapenda bodybuilding au sio bwana, wanapenda mimi ninavyofanya gym, ndio kuna account yangu pembeni inaitwa Nipe Namba Gym, account ya gym yetu. Kule tunajadili mambo mengi, unatuma na namba yako na kutia kwenye group la Nipe Namba au sio bwana. Alafu kuna mashabiki wa Konde Gang ambao ni wanangu wa damu, nao vile vile wanapenda harakati zangu au sio bwana, ambao unaandika Mudi Mnyama kwenye Instagram yangu au sio? Andika Mudi Mnyama herufi ndogo, ina maana ukiandika herufi kubwa utakutana na Mudi Mnyama wengi sana. Andika Mudi Mnyama utaniona, ukini DM mimi nawajibu, nafikiri watu wengi sana wanajua. Lakini wengi wanazingua leo. So mimi naimba imba, mimi masuala ya kuimba imba siwezi. Ukija nikupishe vyuma uvimbe, nikupe akili ya kazi security, uvae suti au sio bwana, jeshi la polisi kutambue, ufanye kazi kwenye mpangilio wa programu za kwetu sisi au sio? Ni YouTube napatikana kwa Mudi Mnyama. Lakini YouTube vile vile na movie yangu ya kwanza inaitwa Bodyguard Killer, ya pili inaitwa Nipe Namba. Ukiandika Nipe Namba unaiona, ukiandika Bodyguard Killer unaiona. Alafu movie ya tatu ni Unyama ambao bado Sijaiachia rasmi. Ipo lakini sijaiachia rasmi. Nimefanya vizuri sana na watoto kina Tony Mkongo, au sio bwana, na wanangu wa damu. Kubwa zaidi tutakachokifanya sasa hivi, tutakachozindua movie, unazindua movie kwa wakati mmoja. Yaani ukizindua movie leo, au sio bwana, ndio hapo unapata mafao yote ya pesa ambayo kidogo itakufuta machozi. Hata ukienda sehemu nyingine, ukienda kufyatua watu, wakifyatua wakiiba, ile siku moja uliozindua inakuwa inakusaidia. Ndio tupo katika mchakato huo, tunahitaji support yako sana, au sio bwana? Unga mkono Mudi Mnyama. Mimi ndo kila kitu wanangu. Mtu ambaye anataka kufundishwa diet, kukuza body, kupungua, kujaa zaidi, mimi naelewa vitu.